Umeanza kunywa pombe?
Ah, hapana, sijaanza.
Ha?
Bado sijaanza kunywa pombe.
Ha?
Sijaanza kunywa pombe.
Kweli?
Kweli.
Ah, kuna kipindi nakuona mpole, kuna kipindi unaongea.
Ah, sema tu majukumu ya maisha ambayo yananikuta, changamoto za hapa na pale ndio huwaga muda mwingine nikifikiria nakumbuka mbali sana.
Unakumbuka mbali. Unakumbuka nini we? We bado kijana mdogo hapo, unakumbuka mbali mbali wapi?
Ah, sasa yani so kama kuna maisha ambayo niliyapitia baadaye zamani, hapana. Yani kuna vitu ambavyo sasa hivi bado yani havijakaa sawa, naona kama ndio vinanichanganyaga sana akili.
Kwa hiyo mambo ya maisha yanakusumbua sumbua hivi.
Eh, yananisumbua sumbua yani mambo bado.
Hapo ulipo hujaoa.
Ndio sijaoa ila na mtu lakini.
Ha?
Na mtu lakini. Ila bado sijaoa, ndio maana sijamleta kabisa nyumbani, bado kuna mambo hayajatimia vizuri.
Mhm. Kwa hiyo huyo mtu ndo anakufanya maisha yako ya magumu.
Ah, sio kama yamekuwa magumu, ugumu sio huyo mtu anayeniletea, ila tu changamoto za hapa na pale zinazonikutia. Ile sasa hapa mzee kilikuwa kimenirudisha mara moja, nilikuwa naomba msaada, yani kama unaweza ukanisaidia shilingi 10,000, yani nilikuwa na shida, kuna kitu nilikuwa nakitafuta siku nyingi sikuwahi kukipata, ila leo nimekipata, mfukoni sina hata 100.
Wewe unasema unaomba shilingi 10,000 na matatizo.
Yani kuna kitu, kuna dawa nilikuwa nataka ninunue. Sasa ile dawa nilikuwa sijajua wapi nitaipata, ila leo ni kuna mtu
Wewe unaumwa nini? Mbona nakuona mzima?
yani kuna homa zingine sio mpaka nani mtu umekaa nyongolo, hapana.
Hiyo dawa unauza wapi?
Kuna Wamasai nimekutana nao hapo pachani pale hapo. Wanapokaa kaa pale Wamasai wanapouza uza maviatu na dawa dawa.
Hawa Masai ndio madaktari.
Ah, zile dawa sio kwamba zinapatikana hospitali, wao ndo waga mara nyingi, wao ndo wataalamu wanapata.
Aha. Wewe hiyo dawa amekwambia anataka kutibu nini?
Hapo nani ile nataka wameniambia ile dawa nikitumia ile pale mke wangu nitamridhisha vizuri.
Ha? Wewe una mke?
Yaani yule mtu nilikuwa naye kwa sababu sina na mpango wa kuoa. Sasa nataka niwe nimtengeneze kabisa, sijui niwe mwalimu. Na afu na nani yangu kidogo kadogo ameniambia inaweza kuongeza
Inaongeza?
ukubwa hiyo dawa.
Yaani sielewi namna ya kuwafundisha vijana wa sasa hivi. Kwa hiyo ni ndogo unataka yani
Mimi naona kama yani kama ndogo, yani jinsi mwenyewe nilivyo na yenyewe naona ndogo. Yani siku zote nilikuwa nawaza sana hicho kitu. Sababu hata kwanza hata siku moja hata mke wangu hajawahi kuniambia kama yani mtu wangu nilikuwa naye hajawahi kuniambia kama nimemfikisha labda kumuona analizika, sijawahi kuona. Kwa hiyo
Amekwambia ni ndogo.
hajawahi kuniambia rahisi, na pengine ananiogopa, ila mwenyewe tu naona kama haliziki, kama hajalizika, sijawahi kumuona kama ameshtuka chochote kama kadri watu wanavyozungumzia. Kwa sababu nikikaa kijiweni watu wanasema oh, sijui mimi mke wangu nikifikisha sijui anafurahi, mimi hata siku moja. Kwa hiyo ndio nilikuwa hizo dawa nilikuwa nazitafuta sana muda mrefu.
Nisikilize vizuri.
Ndio.
Unasikia?
Nakusikia.
Naomba unisikilize vizuri afu nikueleze unielewe. Hayo madawa unayoyasema wewe ya kuongeza sijui. Unaelewa eh?
Ndio.
Si kufupisha, si kuongeza.
Mimi nataka niongeze.
Eh?
Nataka kuongeza.
Unataka uongeze ifikie wapi?
Ah, yani kidogo angalau hiyo kubwa na nene.
Unene wa kiasi gani? Mguu wangu, mkono wangu.
Ah, yani kawaida mimi amenionyesha pale sample kwenye gazeti, amenionyesha mwenyewe Masai, nataka ikiwa hivi ananipa kiasi kadhaa, ikiwa hivi ananipa kiasi kadhaa.
Nisikize vizuri. Yaani nataka kuambia jambo moja.
Ila mzee ananisubiri.
Nisikilize vizuri bwana wewe. Ah, you are getting lost. Nisikilize vizuri. Naomba unisikilize.
Ndio nakusikia.
Wewe Mungu si alikuumba wewe?
Ndio, ndio.
Eh?
Ndio.
Si alikuumba vizuri?
Ndio.
Leo unataka ubadilishe maumbile kwa ajili ya kufurahisha wanawake.
Ah, yani sio kama kufurahisha wanawake mzee. Mbona sasa nataka
Ndio si wanawake. Ngoja nikwambie bwana mdogo nikwambie jambo moja. Yaani unaweza ukafikisha hapa ikawa ndogo, ukafikisha hapa ikawa ndogo, ukafikisha hapa ikawa ndogo, mwisho utafikisha huku.
sasa
Si unaelewa vizuri? Ah, nisikilize bana, nisikilize vizuri.
labda
Si unataka msaada kwangu?
mimi nina shida na hela yani
Sawa, nisikilize vizuri sasa. Nataka ufuate ushauri. Hawa wanawake hawa, hawa wanawake hawa. Hawa. Hawa watu wanaoongeza ongeza saizi sasa hivi wamekuwa wengi. Kwa hakuna saizi ambaye wewe itamfiti huyo mwanamke. Kama mwanamke alikwisha haribika, alikwisha haribika, bwana mdogo, bwana mzee, unanisikia? Yaani usije ukafanya kazi ya kutumikia mwili wa mwanamke.
sasa nifanyaje?
Nisikize vizuri.
Mbona ameniambia kwamba ni heshima, ile dawa inaitwa heshima ya ndoa, sijui
Nisikize. Wewe tayari ni heshima ndoa hapo ulipo. Mwili wako haufanyi kazi.
unafanya kazi.
Unafanya kazi.
Ndio.
Ufanyi kazi?
Nafanya kazi.
Unafanya kazi.
Ndio.
Si unaweza kufanya chochote kwa mwanamke?
Naweza. Sasa amesema yani kuweka heshima.
Nisikize vizuri. Huwezi ukafanikiwa hayo bwana mdogo. Yaani hawa wanawake hawa. Sasa nataka kuambia wewe ukiwa utaongeza lifike hapa. Litakaa wapi kwenye suruali hapa?
Yaani sio mpaka
Wenzako wanavaa msuli. Yaani hakuna kuvaa suti.
sasa.
Nataka unielewe. Yaani wanaongeza yanafikia hapa. Kwa hiyo linakuwa linabembea kama mguu wako. Na nguo utakao kuwa anavaa ni yale mamisuli.
Kwa hiyo wanavaa misuli wale wote no, au
Sio wote. Isipokuwa ndio watakuwa mavazi yako. Mimi nakueleza. Alafu mwisho utakutana ambao hawawezi kutembea na hilo lidudu lako. Utajikuta sasa wanaanza kukimbia. Itabidi uanze kutafuta dawa kupunguza size. Unaelewa vizuri eh? Umeongeza sasa utakuwa unatafuta kufanya nini? Ya kupunguza.
kwa hiyo sasa nifanyeje labda?
Jiamini ulivyo. Natafuta mtoto aliyetulia toka nyumbani kwao, mtoto mzuri, mtoto ambaye sio mhangaikaji, mtoto ambaye wamemlea vizuri nyumbani kwao. Nikwambie bwana mdogo, zamani alikuwa mwanamke hawezi kuolewa bila kuwa bikira.
Sasa zamani, sasa sisi sasa hivi.
Nisikilize vizuri sasa. Wewe tulia, usiwe na haraka ya wanawake. Hawa watoto hawa wapo walioharibika, wapo wazuri,
Sasa kwa kupita hivi utajuaje?
sio kwa kupita. Sawa? Yaani ipo mmoja atakuja kutokea kwenye anga zako. Yaani ukitaka mtu mzuri umpate, tulia. Usiwe na papara, usiwe na haraka ya kutafuta mtu anayefaa. Understand? Wewe tulia tu kwenye anga yako humo, atakuja kutokea mtu. Siko unanisikia vizuri?
Nakusikia. Ila sasa
Haya, kwa heri bwana, nenda bwana. Siko mnaelewa?
hapa labda nipite huku nisipite tena.
We nenda, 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 usitafute 10,000.
Haya, asante.
Haya.